Hii ni TZ Time Habari. Taarifa zilizotufikia hivi punde, mwanamuziki Nicki Minaj amelazimika kuvunja tamasha alilotakiwa kulifanya nchini Saudi Arabia wiki ijayo, akisema anaunga mkono haki za wanawake na wapenzi wa jinsia moja. Taarifa za nyota huyo wa miondoko ya rap kutumbuiza Saudi ziliwashtua watu wengi, kusababisha kelele kali kutoka kwa wanaharakati wanaokosoa rekodi ya haki za binadamu ya nchi hiyo. Wengine wakawa wanajiuliza msanii huyo atavaje kwenye tamasha hilo, kwa kuwa nchi hiyo inafuata mfumo wa kihafidhina wa Kiislamu na Minaj ni maarufu kwa kuvaa nusu uchi. Saudi Arabia imekuwa ikijaribu kulegeza vikwazo kwenye sekta ya burudani ili kukuza sekta ya sanaa kwa ujumla nchi hiyo. Ukosoaji wa Saudi kwenye eneo la haki za binadamu uliongezeka zaidi baada ya mauaji ya mwanaharakati Jamal Khashoggi katika ubalozi mdogo wa Saudi jijini Istanbul, Uturuki mwezi Oktoba mwaka jana. Mwezi Machi mwaka huu, nchi hiyo ikaingia lawamani zaidi baada ya kuwafungulia mashtaka wanawake 10 ambao ni waharakati wa haki za binadamu. Nicki Minaj anasema kwamba baada ya kufikiria kwa kina, nimeamua kutoendelea na tamasha langu jijini Jeddah, japo ninapenda kweli kweli kutumbuiza mbele ya mashabiki zangu nchini Saudia, lakini baada ya kuipata elimu zaidi kwa masuala kadhaa, naamini ni umuhimu kwangu kuweka wazi kuwa naunga mkono haki za wanawake, wapenzi wa jinsia moja na uhuru wa kujieleza. Ijumaa iliyopita, taasisi ya haki za binadamu yenye maskani yake nchini Marekani ilimwandikia barua wazi Minaj ikimtaka aachane na tamasha hilo la Julai 18. Walimwomba nyota huyo akatae pesa za utawala wa nchi hiyo na kutumia ushawishi wake kushinikiza kuachiliwa huru kwa wanaharakati wanawake waliokamatwa. Mashambulizi hayo yanatokana na Minaj amekuwa akijitokeza kwenye matukio ya kuunga mkono mapenzi ya jinsia moja na kukubali kutumbuiza kwenye nchi ambayo inapiga marufuku mahusiano ya kimapenzi ya aina hiyo. Minaj si nyota wa kwanza kuzua makelele kwa kukubali mwaliko wa kwenda kutumbuiza Saudia. Mapema mwaka huu, mwanamuziki Mariah Carey aliapa kisogo maombi ya wanaharakati kuacha kutumbuiza nchini humo, huku Disemba mwaka jana mwanamuziki Nelly alikosolewa vikali kwa kutumbuiza kwenye tamasha la wanaume pekee nchini humo. Hii ni TZ Time Habari. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment on our YouTube channel. Pia unaweza kutufollow on Instagram at TZ Time Habari.